Subscribe Mwananchi Digital.
Ni Jumatatu leo, siku ya kwanza ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania. Karibu ni kufahamishe taarifa zote kubwa zilizojiri nchini Tanzania mapema leo kupitia Mwananchi Digital. Tunaanza na maamuzi ya serikali juu ya zao la mkonge. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezungumza.
Kwa serikali imeamua kurudisha zao hili kwenye nafasi yake kwa heshima yake. Sasa tulipokuwa tunafanya mapitio tukagundua mkonge si tu zao lenyewe kutoweka, lakini pia hata mali zake zote zimetoweka. Kwa tukaanza kazi ya kufuatilia zilipo. Tukaunda timu. Haikuanzia hapa. Tumeenda Lindi, Mtwara kwenye vyama vikuu vya ushirika wa korosho. Tumeenda Tabora kwenye vyama vikuu vya tumbaku. Tumeenda Mwanza, Shinyanga, Kagera kwenye vyama vikuu vya pamba. Tumekwenda Kilimanjaro kwenye chama kikuu cha kahawa vile vile KNCU. Tumekuja Tanga, tumeshughulika na mamlaka ya mkonge. Tunatoka hapo tunaenda Koreku Pwani kuona mali hizi za wanaushirika za wakulima hawa wadogo hawa zilizotoweka ziko wapi, nani kachukua, kachukuaje?
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha amevitaka vyuo vya elimu ya juu na vya kati nchini vinavyoanza masomo Juni 1, 2020 kutoa maelekezo kwa wanafunzi ya jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona bila kuwatia hofu. Naibu Waziri Ole Nasha ametoa maelekezo hayo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara kukagua namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilivyoandaa mazingira ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa wanafunzi kuelekea kuanzia masomo Juni 1, 2020. Ole Nasha amesema virusi vya korona pamoja na kuwa vimepungua, ni vizuri wanafunzi wakachukua tahadhari ya kuendelea kujikinga kwa kuwa haijaisha kabisa, ikiwa ni pamoja na vyuo kufuata mwongozo wa serikali juu ya kuwakinga na kutoa elimu ya kujikinga kwa wanafunzi mara kwa mara ili kuhakikisha wanakuwa na afya njema wanapoendelea na masomo yao. Naibu Waziri Ole Nasha ametumia fursa hiyo kuwatakia kila laheri katika masomo wanafunzi wote wanaorudi vyuoni na shule na kuwataka kuwa na amani, kwani vyuo na shule vimejipanga vyema, huku akiwataka wanafunzi hao kuzingatia miongozo ya kujikinga na kuwakinga wengine na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, naibu waziri Ole Nasha amevitaka vyuo vyote vya elimu ya juu na kati kuandaa crash program ya kutoa mafunzo kwa ajili ya kufidia muda wa masomo ili kuwawezesha kumaliza program zilizopangwa kufanyika mwaka huu wa masomo. Amesisitiza kuwa crash program hizo zitapaswa kuwa na ubora unaotakiwa na wala si kupunguza baadhi ya vitu ili kuwezesha kumaliza masomo na kufikia malengo ya mwaka yaliyowekwa. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla pamoja na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel wametembelea eneo la Seronera iliyopo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na kuzindua zahanati ya vituo maalum vitakavyotumiwa na watalii ambao watashukiwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 katika msimu mpya wa utalii unaoanza leo. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Faustin Bee amezungumza na Mwananchi Digital kuhusu kuanza kwa masomo kwa wanafunzi wa chuo hicho.
Vijana wetu Chuo Kikuu cha Dodoma walianza kurejea kuanzia tarehe 29 siku ya Ijumaa ya mwezi Juni, mwezi Mei 2020 kwa maandalizi ya masomo ambayo yanaanza rasmi leo. Na tangu Ijumaa hadi leo asubuhi tayari vijana 22,533 wamekwisha kamilisha utaratibu wa usajili. Idadi hii ni sawa na asilimia 42 ya idadi ya wanafunzi wote wanaoendelea na masomo katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni matumaini yetu kwamba vijana hawa waliobaki watakamilisha utaratibu wa usajili katika 12. Nikosea, samahani. 12,533. Naomba samahani kwa hilo. Hawa wamekamilisha usajili hadi kufikia leo asubuhi.
Naye waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa korona nchini Tanzania waliobaki kwenye vituo vya matibabu imepungua na wamebaki wagonjwa wanne tu. Amesema hayo leo mkoani Tanga wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kuongeza kuwa Tanga hakuna mgonjwa, Amana wamebaki watatu, Mloganzila mmoja, Kibaha hakuna, Mwanza hakuna. Korona bado ipo na inapaswa kuendelea kuchukuliwa tahadhari. Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefungua rasmi ofisi ya makao makuu ya bodi ya mkonge Tanzania na kuagiza bodi hiyo kufuatilia manufaa yote yanayotokana na zao hilo ili mkulima anufaike na kila mkoa unaolima zao hilo ili serikali iwape msaada walime. Nimekamilisha na matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia Sura ya Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.